Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mtoto mkutano kwa zote mtoto kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na msanii Diamond Platnumz. Diamond bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story ameweza kushare na sisi. Diamond amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kufanya swala, yani mtu ambaye anapenda sana kuswali muda mwingi sana, na anakwambia kiukweli, ukiamini hivyo, ukimwamini Mwenyezi Mungu na muda wako mwingi ukotumia kwenye swala, basi utafanikiwa katika maisha yako yote. Mwenyezi Mungu hajawahi kumwacha mja wake yule ambaye anatumia muda wake mwingi kumwomba yeye. Diamond amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi swala imekuwa ni kipaumbele sana kwenye maisha yake. Yote anafanya, hiki na kule, mara anajiita nani, Simba la Masimba Dangote, lakini lazima ukumbuke pia kuna muda wa kwenda kufanya swala, kufanya ibada, kumkumbuka Mwenyezi Mungu Muumba ambaye alikuleta hapa duniani. Makusudi makubwa au malengo makubwa ya Mwenyezi Mungu kuleta duniani hapa ni kumtumikia yeye, lakini sisi binadamu huwa tunajisahau, tunakuwa na mambo mengi kweli kweli ambayo hayana hata maana. Ukiambiwa lengo kubwa la kuwepo hapa duniani wewe ni kumtumikia Mwenyezi Mungu na kutenda yaliyo mema na kufuata sheria yake Mwenyezi Mungu. Sasa Diamond Platnumz ameweza kushare na sisi na kuandika ujumbe, anasema kwamba zuhuri imeisha, licha ya ubize au chochote ukifanyacho, jitahidi sana kuwa karibu na swala na matokeo yake utayaona. Licha ya ubize wote ambao tunakuwepo nao kwa siku nzima, ubize wote ambao tunakuwa tunapambana kutafuta riziki katika maisha haya kila siku, lakini jitahidi basi mara moja moja uweze kuwa karibu na Mwenyezi Mungu na matokeo yake utayaona. Huyo ni Diamond Platnumz akisema maneno mazuri kweli kweli kwenda kwa mashabiki zake, akiwakumbusha swala la kwenda kumtumikia Mwenyezi Mungu. Unasema kwamba God is everything, Mwenyezi Mungu ni kila kitu katika maisha yetu. Kama unaamini hivyo basi naomba useme amen. Wasema alafu akipanda stejini anavaa msalaba, huyu ni mjinga, kuna jambo anawachanganya watu wasiojua dini zao. Wasema kwamba hapana bana, yeye kuvaa msalaba ni juu yake. Wasema kwani kuvaa ni dhambi? Ni msanii, Mungu anajua ni msanii. Wasema anataka apendwe kote kote. Wasema kwamba Yesu alikuwa anavaa kanzu na kilemba, hapo utasema bila bila. Wasema ulimwona akivaa? Wasema kwamba du, hivi misaraba ina shida gani kwanza? Wasema kwamba Mungu anajua ni msanii, ila sie binadamu tuna kazi sana, afya na pumzi zinatupa jeuri. Kwa hiyo akijua ni msanii ndo nini? Sasa wewe dada, kwetu sisi hakuna hayo mambo. Wasema kwamba akitoka hapo uzinzi na uasherati kama kawa, wakati amekwambia yeye alikuwa anafanya ibada. Wasema sala kwanza, Mungu haangalii dhambi, anaangalia nia yako ni nini, nia ya kuacha dhambi sio. Wasema kwamba wewe umekamilika, unapokuja kumwambia kwamba eti yeye ni mzinzi, kwa hiyo asiswali kwa sababu yeye ana uasherati. Wasema kwamba hiyo haihalisi mtu kutoswali na hukumu zake yeye Mwenyezi Mungu ndo atatoa, akimwangalia, akipima uzito wa dhambi alizonazo. Kuswali lazima aswali jamani, hata kama anazini ni juu yake. Unajua sheria ya dini wewe, ulivyo swala zako haziwezi kuswi. Allah alivyokataza wewe ndo unafanya. Umesuka, una tattoo, umejilemba kupita hata wanawake. Sasa swala zako unategemea wewe zitapokelewa na nani? Hata wake wa maswahaba hakuna swala hapo. Wewe umejilemba sana kuliko hata wake wa maswahaba. Mambo ya dini haya jamani. Wasema wanakili ya kwamba wanamjua Mungu bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala wakila tendo jema hawafai. Tito 1:16. Wasema kwamba alafu wake zake wanamuita kafiri. Wasema kwamba simba la masimba Dangote. Wasema kwamba swala na mwili umejaa tatuu. Kwa kweli hapo sidhani kama swala zako zinapokelewa. Mwenyezi Mungu akataza tatuu, lakini wewe ndio uko busy kuchora na kuongeza matatuu. Anataka kufa nini? Maana kila siku anaposti anatutishia mara yuko msikitini. Naona dalili za kuaga dunia zimekaribia. Zuchu kakubadilisha sana kwa swala tu, but kama unakunywa pombe ajue kabisa swala yake haiswi.
cause pombe huishi ndani ya siku 40 kama kweli umesoma dini na umeelewa. Wasi kwamba sema bro kakua kifikra sana. Kama unaamini mitego hii ni mitego, basi gonga like twende pamoja. Wasema naomba walioguswa na comment waguse comment zangu waweze ku okay. Wasema kama na matatu hayo sasa na miganda kila siku unavuta majitu ya ovyo ovyo, halafu unasema kwamba eti wewe unaswali kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kwani jamaa kila siku anaswali nyumbani, kwa nini asiende msikitini? Sasa hawa ndo wanaosababisha kuletwa zahama haraka haraka, kwa sababu Diamond Mwenyezi Mungu amekataza mtu kujichora tatuu, halafu wewe una matatuu na bado unaenda msikitini. Jamani, hicho kitu Mwenyezi Mungu kakataza, ila kwa sababu umeshaamua kuwa hivyo, sisi hatuna cha kusema zaidi. Wewe endelea tu, Allah ndo atajua hatima yako ni nini. Wasema kwamba yote kwa yote mapenzi ya Mungu yawe juu yako, nafanya kazi tu kwa bidii, hakika utafanikiwa. Allah akuzidishie, Mungu akuongezee baraka zaidi na zaidi. Wanasema kwamba Diamond siku hizi ana swali kweli kweli sana tu, sijui shida ni nini, amebadilika sana, yani tofauti na zamani. Sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anajiheshimu sana. Anatanguliza Allah kwenye kila kitu ambacho anakifanya. Yeah, of course maisha yenyewe ni mafupi sana, lazima kidogo tujitahidi kujua karibu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia. Maana ukisema kwamba wewe ni wewe tu, haya maisha hayako hivyo, utakuja kujuta baadaye. Kwa hiyo lazima kidogo tuwe karibu na Mwenyezi Mungu, tupambane, tumuombe yeye, ni mwingi wa rehema, unaambiwa atatukumbusha tuwe wema siku zote. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sina maoni gani komenti yako hapo chini kama namba yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi hayo kwa subscribe, baadaye utakia makengele. Baada hapo utakuwa umejipatia taarifa zote ambazo daily tunakusogezea mwanafamilia wa Together Online. See you once with me kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Ciao.